Babati ni moja ya halmashauri 18 ambazo kupitia mradi huu wa ULGSP mazingira ya mji yamependeza na kuifanya Babati kuwa mji wa kimkakati na kuvutia wawekezaji. Mradi huu pia umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo ya haraka kwa halmashauri hii na wananchi kwa ujumla.
Baada ya mfumo huu kuwa introduced, kitu kizuri ambacho tumeweza kutusaidia, moja ni ile transparency, kwamba watu wamepewa POS, ile point of sale machines ambazo ziko ndo mbadala wa vile vitabu vya risiti. Sasa atafanya miamala yake huko kwa kukusanya ushuru, sisi huku tunakuwa tunamuona katika mfumo wa LGRCIS kwenye kompyuta huku tunakuwa tunaweza tukaangalia transactions alizozifanya zile kuanzia tarehe fulani mpaka fulani, tunaangalia na wahusika ambao walikuwa wamewakatia zile risiti. Kwa hiyo transparency pale tunakuwa tuko wazi, hata akija kama kuna vitu vyovyote amefanya ndivyo sivyo, tunamwambia tu bwana, hebu angalia mwenyewe hapa, hii ndio miamala uliyoifanya. Kwa hiyo ile mambo ya sintofahamu yanakuwa yamepungua. Hiyo ni upande wa hiyo mojawapo baada ya kuingia hiyo mfumo wa LGRCIS. Lakini nikizungumzia upande wa utoaji taarifa, mfumo umetusaidia sana kwa sababu sasa hivi vikao hivi vya finance unaweza kuwa unahitaji taarifa. Sasa sisi tunachokifanya hapa ni kuretrieve tu information husika kwamba ni ripoti gani inayotakiwa. Sana sana ni vitu vidogo tu ambavyo vitahitaji adjustment, pengine kwa sababu tu wale customers walienda nje ya mfumo, kwa maana ya kwamba kuna hao wanaolipa kwa kutumia direct bank payment, labda kutumia TIS. Kuna wengine wanatumia hizi nani kwa Swift code. Sasa wale unakuta wanakuwa out of the system. Sasa pale ndio utakuja kufanya adjustment retrospectively, kwa maana kwamba watengenezee invoice alafu uingize back office kwenye system pale basi. Lakini otherwise kama ingekuwa ni watu wote wanakuja tunawatengenezea invoice basi, yani utoaji wa taarifa ni speed, yani on the spot. Sasa nikiangalia kwa hilo limetusaidia sana, kwa sababu sasa hivi tunapozungumzia risiti za manual, kama ikatokea revenue collector yote yuko na risiti ya manual huko mtaani, tumepata kesi ambazo za baadhi ya wale wateja wameweza kugoma kutoa risiti kwa sababu tu kwamba bwana, tunataka risiti ya nini, ya kielektroniki. Sasa hiyo nao imetusaidia kwa sababu wamekuwa aware nani, wananchi wamekuwa aware, na wale ambao wana collect wenyewe sasa wameshagundua kwamba sasa hii kitu kumbe sio nani. Kwa hiyo hata ile forgery ile sasa mtu anakuwa anaogopa sasa kuweza kunani. Hiyo imetusaidia. Siwezi nika quantify kwamba ni by how much, lakini kwa kutazama unaweza ukaona vile vile, unaweza kaangalia vile hata mapato ambapo yameweza kuongezeka. Nilikuwa nikiangalia kabla mfumo, kuna hii ushuru wa huduma. Ushuru wa huduma kwa kuangalia tu figure, kwa sababu unajua na yenyewe inategemeana na budget kwa kipindi hicho. Naweza nika calculate percentage wise, lakini kumbe budget ya kipindi kile labda ilikuwa nani. Lakini kwa kuangalia tu ile amount, kwa maana ya fedha, kiasi cha fedha, naweza nikaona kwamba tulikuwa tumeenda vizuri. Kabla mfumo, nakumbuka tulikuwa tunapata labda milioni 31 kwa mwaka. Lakini nikiangalia sasa hivi tunapokwenda kwa huu tukitumia mfumo, hasa ukiangalia budget ya sasa hivi ambayo tunaitekeleza ambayo inakwenda kwenda kuisha mwezi Juni, nakuta sasa hivi tuna milioni 111. Yaani mpaka sasa hivi tuna milioni 111. Sasa ukiangalia 131 tulipata kwa mwaka mzima kabla ya mfumo, lakini sasa hivi tunazungumzia milioni 111. Kwa hiyo naona hapo yani mfumo umetusaidia.
Mradi huu pia ulienda mbali zaidi kwa kuhakikisha Babati inaendana na kasi ya mabadiliko ya kisasa katika utendaji kazi na utoaji wa huduma bora. Hivyo umeiwezesha halmashauri hii kununua vitendea kazi mbalimbali pamoja na kutoa mafunzo kwa watendaji kuanzia ngazi za chini, bila kusahau madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi.
Mradi huu umetusaidia sana kwa halmashauri, na katika kipengele cha capacity building, kwanza kabisa tumeweza kuisha au kureview sheria zetu ndogo za halmashauri, na hii imetokana na sheria zetu nyingi zimepitwa na wakati. Kwa hiyo katika mpango ambao tumeupanga, mojawapo ni kuisha sheria zetu ndogo, na hiyo kazi imefanyika. Ili lengo kubwa ni kuongeza mapato ya halmashauri, kwa sababu bado tuko chini sana kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo kupitia mradi wa ULGSP tumeweza kupitia sheria ndogo ili ziendane na wakati ili kuongeza mapato ya halmashauri. Kingine kupitia mradi huu tumeweza pia kufanya mafunzo mbalimbali. Kwa mfano, tumefanya mafunzo ya PANREP iliyoboreshwa kwa wakuu wa idara na wasaidizi wao.
Na hii yote ili kuendana na kupata kwa idara kupata ujuzi na ufahamu juu ya PlanRep mpya iliyoboreshwa kwa hivi sasa, na mafunzo yameshafanyika kwa wakuu wetu wa idara na wasaidizi wao. Pia kwa upande wa capacity building nyingine, mafunzo ambayo tuweza kuyafanya ni mafunzo ya kudhibiti viashiria vya hatarishi kwa maana ya risk and fraud management. Pia tumefanya mafunzo hayo kwa wakuu wa idara pamoja na wasaidizi wao. Lengo kubwa ni kuzuia aina yote ya ubadhirifu kutokea katika halmashauri ili halmashauri isiweze kuwa na viashiria vyote vya ubadhirifu. Mradi huu pia tumefanya mafunzo kwa kamati mbalimbali za malalamiko, wanasema ESM, Environmental and Social Management. Tumefanya mafunzo kamati mbalimbali za malalamiko ambazo zipo kwenye kata za Babati na Bagara. Na lengo kubwa ya mafunzo haya kwenye hizi kamati, ili tumefanya mafunzo haya ili kuwapa uelewa namna gani ya kuzishughulikia malalamiko mbalimbali yanayowasilishwa na wananchi kwenye ofisi za kata. Na moja ya condition ya mradi huu kwamba kuwe na hizi kamati kwenye kila mradi unapofanyika. Lengo kubwa kushughulikia malalamiko ya wananchi kwenye maeneo husika, hasa kwenye mradi unapotekelezwa. Sasa hivi kupitia hizi kamati za malalamiko, watendaji wameweza kusaidia watu mbalimbali wakiwa kule kwenye kata zao. Kwa hiyo malalamiko mengi yalikuwa baada ya kuja kwa mkurugenzi yanaishia kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo mafunzo haya yametusaidia sana kupunguza malalamiko ambayo yalikuwa yanawasilishwa moja kwa moja kwa mkurugenzi.
Halmashauri ya mji wa Babati kupitia mradi huu imeweza kuandaa mpango kabambe wa mji, General Planning Scheme GPS, ikiwa ni moja ya matakwa ya mradi wa ULGSP, lengo likiwa ni kuufanya mji huo kuwa wa kisasa na unaokua kwa kufuata taratibu za mipango miji.
Moja kati ya miradi ambayo inatekelezwa ni mpango kabambe wa mji au General Planning Scheme, ambapo sisi kama halmashauri ya mji wa Babati tumeanza kufanya kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2016. Historia ni kwamba mji wa Babati ulikuwa na mpango mfupi, yani ulikuwa na interim land use plan ya miaka 10, ambao mpango huo uli expire mwaka 2016. Sasa baada ya ku expire kukawa na hitaji sasa la kuandaa mpango kabambe wa mji ambao unachukua miaka 20, kwa maana kwamba 2017 hadi 2037. Babati tumeamua kufanya master plan kwa mji mzima. Maana kuna maeneo mengine unaweza ukafanya master plan kwa kuchagua sehemu tu ya eneo, lakini sisi tumefanya katika kata zote 8. Tupo kwenye final report ambazo ndio hizi hapa, ambazo hizi sasa tutazipeleka kwenye kamati ya mipango miji and then inaingia kwenye baraza, wanazibariki, tunampelekea katibu tawala mkoa ambaye sasa naye atazipitia na kuziona kama ziko okay, anazifuata wizarani, ambapo mkurugenzi wa mipango miji na vijiji atazipitia tena na kuona kama ziko okay, basi waziri mwenye dhamana naye mkurugenzi wa mipango miji wanazi approve na kuzisign, and then tunaingia kwenye hatua sasa ya kuitangaza kwenye gazeti la serikali and then inazinduliwa na kuanza kutumika. Mpango huu unachochea sana maendeleo kwa maana kwamba unapokuwa umeshafanya coordination ya different activities kwenye mji, kwa sababu lazima wawekezaji, kuna maeneo ya viwanda tumetenga, tumetenga maeneo makubwa tu. Kuna satellite towns ambazo tumezitenga ziko tatu. Kuna Bonga satellite town, kuna Maisaka satellite town na kuna Sigino. Maeneo hayo tumetenga maeneo makubwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo tuna maeneo makubwa sana ya uwekezaji. Bonga bado hatujapima na Sigino, lakini Maisaka tayari tuna zaidi ya maeneo ya viwanda vikubwa 87. Kwa hiyo tayari watu wawekezaji wanaweza kuja, akija ofisini nataka sehemu ya kujenga kiwanda, namwambia fuata taratibu hizi hapa, kiwanja kipo. Fuata taratibu, kiwanja kipo. Kwa hiyo tayari tumeshatenga hata yale maeneo ya Singu na I mean Sigino na huku Bonga tayari hapo tayari kwa ajili ya kuendelezwa. Hata hajapimwa bado, lakini tayari tumeshayatenga. Lakini huku Maisaka Katani tayari tumeshapima, viwanja viko tayari, Mwekezaji yote anayehitaji kujenga kiwanda atakuja, ataingia pale na atapewa kiwanja, atajenga kiwanda. Lakini tayari miundombinu kwa maana ya barabara ziko tayari zimeshafunguliwa.